E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania, tuko hapa na Waafrika. Watanzania bwana wameweza kumposti Zari the Boss Lady na kudai kwamba sasa hivi Watanzania ni kama wamempotezea Zari the Boss Lady. Ni kama hawakurupuki naye tena. Ni kama wamemkaushia Zari Boss Lady, wamemsahau, wamemfuta Zari Boss Lady. Watanzania wanasema kwamba kipindi cha nyuma Zari alivyokuwa akifanya matukio yake, matukio ambavyo yanapokelewa Tanzania kwa ukubwa, sasa hivi watu wanasema hapana, ni kama amepotezewa, Waswahili wanasema amesuswa. Jamani, sio mimi bali ni Watanzania. Sasa binafsi mimi naona labda kwa vile Zari Boss Lady hajafanya tukio kubwa la kusema kwamba labda azungumziwe, hajafanya tukio kubwa la kutisha, la kuonekana kama amefanya jambo fulani zito, najua zile. Sasa hivi ni mtu fulani hivi ambaye yuko busy na maisha yake, yuko busy na matangazo, yuko busy na endorsement, yuko busy na biashara zake, yuko busy na chuo chake, yuko busy na watoto wake. Hajafanya tukio lile la kusema kwamba Watanzania wamfuatilie kama ambavyo kipindi cha nyuma Watanzania walivyokuwa wanamfuatilia, walikuwa wanamfuatilia pia kwenye matukio, walikuwa hawamfuatilii tu hivi hivi kwamba hakuna chochote ambacho kakifanya anafuatiliwa. Alikuwa anafuatiliwa kwenye alipokuwa akitukana watu, akiwajibu watu majibu ya hovyo, akiingia live na kuwachamba Watanzania. Nadhani vile alivyokuwa anafanya ndo ilikuwa inaleta attention, inampa attention kubwa sana kwa Watanzania, kwa sababu alikuwa anawachamba Watanzania, anawatukana Watanzania baadhi ambao walikuwa anaenda na kumwambia Zari Boss Lady hivi na hivi, kama kwenye ile issue ya watoto wake aliingia live akawachamba kweli kweli, akasema Watanzania mnalala kwenye makokorochi, godoro moja la sijui nini nini, watu nane, unajua zile hamna chakula, mnalala na mamende humo ndani. So vitu kama hivyo vinaleta mshamsha. Hata sasa hivi akifanya pia vitu kama hivyo, manake lazima tu atazungumziwa. Akitukana, akifanyaje, lazima tu atazungumziwa. Kwa hiyo mimi nadhani ni kwa sababu ametulia, lakini Watanzania wanasema Zari Boss Lady wamemkaushia, ambako wamemposti Zari Boss Lady na kuja na kusema kwamba ni kama Watanzania wote kwa pamoja tulikubaliana tumsahau shogangu. Yaani siku hizi hata akifanya nini anasema kwamba watu hawashtuki tena, kwani imekuwaje? Kaweka emoji za kulia. Na leo nimemkumbuka kwa sababu kuna tumbo nimeliona mahali limefanana kweli na tumbo lake. Anasema la sivyo nisingemkumbuka kabisa kama nina shogangu mjini anaitwa Zari Boss Lady. Sasa na kumalizia kwa kusema Watanzania wamemsusa Zari Boss Lady. Sasa kwamba kama timu yake tu wamemsusa, wamebakia kumposti Hamisa. Anasema sisi mai wako ni kina nani mpaka tumkumbuke. So huyu hapa anasema kwamba timu yake tu Zari Boss Lady wamemsusa. Sasa hivi wanamposti sana Hamisa Mobetto. Kuna peji ya watu wanaitwa Zari Nation. Yani taifa la Zari Boss Lady. Taifa la Zarina, taifa la Zari the Boss Lady, wanajiita Zari Nation. Sasa wale watu mara nyingi unakuta wana mposti Hamisa na kumkompea na Zari Boss Lady. Yani wao washajikita kumkosoa na kumchamba, kumtusi Hamisa Mobetto na kumzungumzia, yani na kumlinganisha Hamisa na Zari Boss Lady. Kwa hivyo unakuta mara nyingi kwenye peji yao kumejawa na Hamisa Mobetto kuliko Zari, kwa sababu ndo wanamposti sana. Sasa ndo maana huyu hapa anasema kama timu yake tu sasa hivi ni kama wamemsusia Zari Boss Lady, wamebaki kumposti Hamisa tu, sisi mai wako ni kina nani? Mpaka tumshobokee, tumkumbuke. Yakaja akasema tell them, kwa sababu kwamba hata shoga yako kasahaulika. Anasema nilimkumbuka tu kwa ajili ya Aziz Ki. So huyu hapa anasema kwamba sio tu kwa sababu hawa walioposti ni timu Hamisa. So huyu hapa anasema kwamba sio tu Zari Boss Lady bali pia Hamisa Mobetto naye pia akasahaulika. So huyu hapa anasema amemkumbuka kwa sababu tu ya Aziz Ki. Kwa sababu kwamba hata shoga yako kasahaulika, kiki imebaki kwa Aziz Ki tu, na akimposti mwanae tu watu wanavyomuonea huruma ndo wana trend. Naona bwana. So hapa anasema kiki imebaki kwa Aziz Ki pamoja na Dylan, kwamba akimposti Dylan watu wanamuonea huruma basi ana trend. Kwa sababu kwamba Zari ni mrembo sana, mke wa Diamond Platnumz aliyeharibu mahusiano, hataishi aone furaha maishani mwake. Amen. So huyu hapa anasema eti Zari ni mrembo, mke wa Diamond aliyeharibu hayo mahusiano. Anasema kwamba hataishi aone furaha maishani mwake pote. Kwa sababu kwamba Karma si alimuacha mume wake au umejisahaulisha. Kwa sababu kwamba Mondi mwenyewe na umalaya wake wala asitafute mchawi ni nani. Anasema kwamba ila Zari naye aliingilia penzi la wenyewe. Anasema kwamba naye akafanyiwa hivyo hivyo ubaya ubwela. Kwa sababu kwamba wewe kama nani, yeye mbona alimuacha manume alompa kila kitu na kuingilia penzi la Wema na Diamond Platnumz. Haya akasema kwamba this is funny. Kwa sababu kwamba kwa kuwa Zari Boss Lady ni nani, labda Zari mwenyewe malaya tu. Jamani. Kwa sababu kwamba utaacha lini kulia kazi wewe? Kwa sababu kwamba dua la kuku siku zote waga alimpati mwewe. Utalijua jiji. Kwa sababu kwamba wewe ndo una laana ya mume, kwamba yeye ndo ana laana ya mume kumsaliti baba watoto kisa upate ustaa wa bongo. Na kwamba na Benteni mwenyewe Mondi kapiga kaacha. Kwa sababu kwamba kwani wewe hapo ulipo ushatoka kimapenzi na wanaume wangapi jamani? I say kweli ndani haoni kweli ndani au alikuwa kwamba kweli nyani haoni kundule. Huyu akaja akasema pia kwamba her era is gone. She is old now. Anasema nothing new. Anasema kwamba sasa hivi ni watoto wa mwaka 90 na 2000 babies. Anasema kwamba ndo wanaosumbua jiji. Lakini wa miaka ya 80 anasema kwamba wala aungane na wa mwaka 70 wake huko. Yakasa pia kwamba ni nini mbaya wa Tanzania? Yakasa pia kwamba tunakupandisha alafu tunakushusha wenyewe. Hatunaga jambo dogo, okay.